Pigia simu mama leo, maneno sio miaka 47, sijui mnatoaga wapi. Hedi kili kili. Martha natamani kitu kimoja, natamani la sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unaambia mzima mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko, sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja, mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu, mnamchanganya mama yangu.
Mi nikiongea kama hivyo, mi nikiongea kama unavyo, mimi nisikilize basi.
Sitaki Martha, mimi sitaki, sitaki, sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Situka,
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
sikia, mimi sikutaka kuongea na, nilitaka umwambie huyo Joan,
Sasa nisikize la mwisho tu. Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa, aniambie na yeye.
nataka hivi si, Martha, Joan sio kumsema Joan, mwambie utakapojua.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga
Mimi namjua Joan. Joan ananiambia kabisa nimeshindikana hapa nilipobika, akili nimempa Joan. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii dada anakaa na pepo, anakaa na nini?
Sasa mimi kama sijui.
Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku, mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite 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 bite, nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie.
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi, na mimi najua kwa kadiri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadiri ambavyo Mungu wangu Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan.
Uko tayari? Umemaliza niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nakwambia sasa, wewe umempigia simu mama leo, maneno sio miaka 47, sijui mnatoaga wapi. Hedi kili kili. Martha natamani kitu kimoja, natamani la sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unaambia mzima mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko, sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja, mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu, mnamchanganya mama yangu.
Mi nikiongea kama hivyo, mi nikiongea kama unavyo, mimi nisikilize basi.
Sitaki Martha, mimi sitaki, sitaki, sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Situka,
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
sikia, mimi sikutaka kuongea na, nilitaka umwambie huyo Joan,
Sasa nisikize la mwisho tu. Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa, aniambie na yeye.
nataka hivi si, Martha, Joan sio kumsema Joan, mwambie utakapojua.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga
Mimi namjua Joan. Joan ananiambia kabisa nimeshindikana hapa nilipobika, akili nimempa Joan. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii dada anakaa na pepo, anakaa na nini?
Sasa mimi kama sijui,
Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku, mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite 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 bite, nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie.
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi, na mimi najua kwa kadiri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadiri ambavyo Mungu wangu Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan.
Uko tayari? Umemaliza niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nakwambia sasa.